Mambo, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea jinsi ya kutengeneza pie za mboga mboga za kuchoma hatubeki. Na mahitaji yako utatakiwa uwe na cabbage, hoho, kama ukipenda, mimi sijatumia carrot. Nimejitahidi kuandika ingredients zote hapo nilizotumia na nitaandika kwenye description box, maana ni nyingi. Na ukiwa na mahitaji yako kama hayo, utaweka pembeni na utaandaa kwanza unga wa kutengenezea fried pie, yani pie za kuchoma na mafuta bila kubeki. Huo ni unga wangu kikombe 1.5, na utaweka mafuta na utaanza kupikicha mpaka mafuta na unga, na hiyo ni chumvi. Na baada ya kuweka mchanganyiko kama hivyo, utaanza kupikicha mchanganyiko wako mpaka vile ambavyo inakuwa chenga chenga tulioizoea kama unavyotengeneza unga wa chapati. Utapikicha unga wako mpaka uone yani umekuwa kama chenga chenga, unapita kwenye mkono. Na hiyo ndio inayosaidia unapokuja kuchoma hizi pie zako ziwe crunch crunch, yani zisiwe kama maandazi. Utachanganya mpaka uone unga wako umekuwa tayari, yani yale mabonge bonge yametoka. Utaendelea kuchanganya kama hivyo, inachukua muda kidogo, lakini utachanganya vile ambavyo unaweza. Na kama hivyo unga wangu uko tayari, nitaweka maji ya baridi. Angalizo, unatumia maji ya baridi kabisa, haya ya kawaida, si ya vuguvugu. Yani warm water, unatumia hii kawaida kabisa. Na utakanda mchanganyiko wako, hakikisha unakuwa mlaini, na tutaweka pembeni. Na tutaanza sasa kuchukua viazi vyetu kwa ajili ya kuandaa zile vegetables ambazo tunaweka ndani. Utaanza kuvisaga viazi vyako. Kama hauna iko kisagio, tumia kitu chochote, na vikiwa kama hivyo utaweka pembeni. Na mimi nitachukua jiko langu na tutaanza kupika sasa michanganyiko yetu niliyowaonyesha kule mwanzo. Na nitawasha jiko langu na nitaweka sufuria kwa ajili ya kuanza kuzipika vegetables zangu. Na sitapika muda mrefu kwa sababu kama ni viazi nimeshavichemsha, kwa hiyo ni kitendo tu cha kuchoma mara moja kwa ajili ya matumizi. Nitaweka kitunguu changu na nitakoroga. Na hiki kitunguu mi sipendi kukipika sana, yani kidogo tu. Hizi vegetable tunapika kidogo tu kwa sababu zote hazifai kuiva sana. Utaweka viungo vyako vile vikavu na utaendelea kukoroga. Na ukishaona vimekorogeka kama dakika 2 ama 3, utaanza sasa kukoroga na utachukua hoho, utachukua chumvi utaweka vile unavyopenda. Unaweza weka ndimu, wengine wanaweka ndimu. Na hapa kwenye spices unaweza weka spices zozote ambazo wewe unatumia kwenye jiko lako. Na baada ya kuchanganya mchanganyiko wako kama hivyo, ukiwa tayari, nitaanza kuchukua sasa vegetables zingine kama cabbage, njegere pamoja na hoho, na nitaanza sasa kukoroga na nitazipika kwa dakika 5 tu kwa sababu hazitakiwi kuiva sana. Kwa hiyo usiziivishe sana mpaka ziwe laini, hapana. Unapika tu kidogo kuua zile bakteria, kwa sababu vitu vyote hapo nilivyoweka vinaweza kuliwa vibichi. Utakoroga na utafunika na utaacha kama dakika 2, na baada hapo kama mnavyoona viko tayari, na ndipo utapoweka sasa viazi vyako. Na hizi vegetable unaweza kutumia kwa hizi pie, na unaweza tumia kwa spring roll, unaweza tumia pia kwa sambusa za mboga mboga. Vyote hivyo unaweza tumia kwa kuandaa hii mboga ambayo naandaa sasa hivi. Kwa hiyo kama unataka kupika sambusa za vegetables, utatumia recipe hii. Kama unataka kupika spring roll utatumia recipe hii. Na baada ya dakika 2 mchanganyiko wangu uko tayari, nitauweka pembeni kwa ajili ya kupoa, na nitachukua unga wangu tayari umejivuta kama hivyo, na nitaweka unga, na nikishaweka unga nitaanza sasa kukata madonge madogo madogo. Unaweza tumia mkono moja kwa moja ukasambaza na ukapata pie yako, lakini haitatoka na shape nzuri. Kwa hiyo mimi nimeamua kukata madonge yangu na niyasukume katika chapati ndogo ndogo. Utakata kama hivyo, yametoka kama 8 ama 10, na utaanza kutengeneza vichapati kidogo kidogo, huku ukiendelea kuhesabu na kuweka ukubwa ambao unataka. Utafanya hivyo mpaka umalize madonge yako yote. Hizi vegetables pie ni tamu sana sana sana, yaani mno, zina testi nzuri mdomoni. Yaani mi napendelea hizi sana kuliko za kubeki. Kwa hiyo utasambaza hapo unga wako, kwa sababu unga wetu ni mlaini kidogo, na utaanza sasa kusukuma kachapati tu kadogo. Usukumi chapati kubwa, unasukuma tu chapati ndogo tu kutafuta size ya kile kitu ambacho unakatia wewe sasa. Na baada ya kusukuma kama hivyo mnavyoona, isiwe nene, iwe tu nyembamba, yani size ya manda, kwa sababu tunaenda kuchoma kama sambusa. Mimi nitatumia kikombe cha chupa ya chai na nitakata kabisa nihakikishe imekatika. Na baada ya kukatika kama hivyo, nitachukua sasa uma kwa ajili ya kufungia na kijiko kwa ajili ya kuchotea. Nitaweka vegetables kidogo kama hivyo, unafunga sasa hivyo. Hakikisha unafunga kabisa na uma ili mafuta unapochoma isifunguke mafuta yakaingia ndani. Kwa hiyo utafunga kama hivyo sehemu zote mbili na utaweka pembeni na shape ya pie yako imetokea. Utaendelea na prosesi hizo mpaka umalize madonge yako yote. Na inaonyesha namba 2, utaendelea kama vile vile, na hizo unazokata zinabaki utaunganisha, utaendelea kutengeneza tena kidonge kingine. Utakata, hakikisha kama unatumia glass, kama unatumia cooking cutter, yani chochote unachotumia hakikisha tu kimekata umbo la duara. Utaweka hapo vegetable kidogo na utakunja. Mimi sikutaka kubwa sana wala sikutaka ndogo sana, kwa hiyo ziko wastani tu. Kwa hiyo nitafunga kama hivyo. Hakikisha umebana kabisa na utaigeuza, utaweka kwenye mkono na utafunga upande wa pili na utaweka pembeni. Na kama haijachora unarudia tena. Na baada ya kumaliza zote nitaweka mafuta yangu kwenye pan kidogo tu. Na hakikisha mafuta yako yamechemka sana mpaka yamekuwa ya moto. Si moto sana lakini hakikisha yamechemka. Na hizo ndo vegetable pie zangu na mafuta yangu yamechemka kama kiasi hicho. Nitaanza kuziweka. Hakikisha mafuta ni moto. Kama unavochoma puri ndivyo unavochoma hizi vegetables pie. Ziwe za moto, mafuta ya moto lakini si moto sana zile za kubabua. Utazigeuza na kama unavyoona ukishaziweka utasikia ile harufu ya maji, kwa sababu ndani kuna mboga. Ukisikia harufu ya maji ile kama mafuta yakichanganyikana na maji, ile sauti itakuonyesha kwamba kuna moja ambayo hujafunga vizuri. Kwa hiyo utazigeuza geuza na zikipiga rangi kama hivyo utaendelea kuzipika mpaka rangi ambayo unaitaka. Utageuza kama mnavyoona zinaiva vizuri na haziwi kama mandazi na haziwi ngumu bali zinakuwa crunch.
Na mimi rangi yangu tayari nitazitoa kama unavyoona vegetable fries zangu zimetoka vizuri. Na rangi ambayo imetoka ndo nilokuwa naitaka, nitatoa na nitaweka zingine katika moto huo, maana mafuta ya vegetable hizi zinatakiwa yani iwe moto.
Okay.
Kwa hiyo nitaweka awamu zote mpaka nimalize kuzichoma. Na kama mnavyoona nikiweka tu mafuta yanatoa sauti, kwa sababu mafuta unayotakiwa kuchomea inatakiwa yawe malaini. Kwa hiyo utaendelea hivyo mpaka umalize zote kuzichoma na utaziacha zipoe, na baada ya kuacha kupoa zitatokea kama hivyo.
Basi kama hivyo,
Tamu, zinanukia, sura yake nzuri.
mince pie zangu ndo ziko hivyo tayari, na kama hivi unaweza serve na juice na ukanywa chai na mambo ikawa bulbul.
Na kama hautataka kuchoma zote unaweza weka zingine kwenye fridge, na basi ukawa unachukua kidogo kidogo unachoma unakula. Na unaweza nywa juice, unaweza nywa wine, unaweza nywa maziwa, kitu chochote, chai, na ukahisi tu vizuri.
Basi hiyo ndo ilikuwa recipe yetu ya leo, jinsi ya kupika vegetable pie.
Basi pishi langu la leo mwisho ni hapo, niwaage na kusema bye bye.
Rahisi sana na simple sana.